Esther, ambaye Esther huyu nimemwandaa kwa namna zangu ili asababishe wokovu kwa ajili ya Wayahudi. Na ndio maana kuna baadhi usijue kwamba unaingia kwenye ndoa tu hivi hivi. Kuna wengine ni mpango kabisa, ni mission. Unaingia kwenye ndoa kuna mission. Na ndio maana hakuna jambo lolote ambalo linafanyika duniani bila mpango wa Mungu. Never, halipo. Mungu akitaka jambo lake ana uwezo wa kutumia njia yoyote hilo jambo likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa mfano, unamuona kwa mfano Musa. Hai make sense Musa akae kwa kuhani wa Midian, kuhani wa Midiani akae kule aanze, ina maana kuna mpango Mungu ambao ameukusudia. Au hai make sense kumuona Musa anakaa nyumbani kwa Farao. Unajiuliza, Mungu, huyu ni Farao na ana vitu vingi sana, unajua kabisa Farao ni mtu mbaya, anafanya hivi, lakini kwa nini umeruhusu Musa akae nyumbani kwa Farao? Mungu anataka Musa ajifunze, amsome Farao, amsome Farao tabia yake, namna anavyofanya. Lakini kama hujui kwamba umepelekwa pale kwamba kuna mission ya kimungu, huwezi kujua. Lakini ni vizuri uweze kujua popote ulipo kuna mpango wa Mungu. Hata kama ni babaya kiasi gani, kuna mpango wa Mungu. Hata kama kuna ugomvi, ni mpango, ili mradi Mungu ameruhusu ukae hapo, kuna jambo. Hata wewe kuja hapa leo kuna jambo. Kuwepo injili inayobadilisha sio bure. Haukuja hapa kwa sababu tu unampenda Pastor Adriano, no. Kuna mahala ambapo Mungu anataka ujue kitu ambacho kitaleta uamsho mkubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaa na ukawa na imani ya namna hiyo na mawazo ya namna hiyo, kufanikiwa lazima utafanikiwa. Na hauwezi kuondoka, hauwezi kuondolewa na chochote mpaka kusudi lako litimie kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema nafuta uzao wa kishetani kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hebu sema wale waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wakaa ndani yao. Hebu sema leo, ikiwa ndani yangu kuna uzao wa joka, kuna uzao wa mnyama, kuna uzao wa malkia wa mbingu, kuna uzao wa kishetani, sema na ung'ofoa kwa damu ya Yesu. Sema leo na ng'ofoa uzao wa kishetani ndani yangu kwa damu ya Yesu. Kuna watu mko hapa ndani yao kuna uzao unakaa. Kuna uzao kabisa. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yao. Kumbe kuna uwezekano mtu kuna uzao unakaa ndani yake. Ni vizuri kuanza kuangalia ndani yako kunakaa uzao gani. Inawezekana kuna uzao unakaa ndani yako, na huu uzao unaokaa ndani yako unakuvuta kufanya mambo fulani. Unaona, Mungu anasema wale ambao wamezaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Kwa nini hawatendi dhambi? Kuna uzao unakaa ndani yao. Yaani kuna uzao, huu uzao unaokaa ndani yao ni uzao wa Mungu. Unawafanya wasiende kwenye njia mbaya, unawafanya washinde dhambi kwa sababu kuna uzao. Maana yake kuna uwezekano wa mtu pia vile vile uzao mbaya ukaa ndani yake akajikuta ni mtu wa depression, mtu wa kufeli, mtu wa kushindwa, mtu wa matatizo, mtu wa magonjwa. Leo nasema kama kuna uzao unaokaa ndani yako usiofaa, ninaungofoa kwa jina la Yesu. Sema naungofoa uzao wa joka unaokaa ndani yangu. Sema naungofoa uzao wa mnyama unaokaa ndani yangu. Sema naungofoa uzao wa kichawi, uzao wa laana unaokaa ndani yangu. Leo tutakwenda kunyofoa kila uzao kwa jina la Yesu. Haleluya. Na nitakuja kukufundisha siku ya Jumapili kwa habari ya huo uzao unaokaa ndani. Wakati tunaongelea uzao wa maagano, uzao wa maagano, kuna uzao unaweza kukaa ndani yako, uzao ukakaa ndani yako. Unaweza kukaa uzao mteule au uzao wa kifalme au uzao wa maagano au uzao wa watu mashuhuri. Lakini pia unaweza kuwekewa uzao fulani, unazaa watoto wenye kilema, wenye mtindio ubongo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa sio tu kwa habari ya watoto, hata kwa habari ya kuzaa mafanikio. Mafanikio yanazaliwa.
Tuko sawa sawa? Mafanikio yanazaliwa. Kuna watu kila anachofanya kinazaliwa cha kushindwa tu. Unajipanga vizuri lakini unazaa hasara. Maana yake umewekewa uzao wa hasara, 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 hasara. Hebu sema nang'oa huo uzao kwa jina la Yesu. Sema nang'oa huo uzao kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninang'oa kila uzao usio sawa unaokaa ndani yangu kwa damu ya Yesu. Kila aliyenipandikizia uzao. Ushasikia leo hii kuna watu wanapandikiziwa. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Unaweza kupandikiziwa dude. Usifanye mchezo. Leo hii kabisa kuna utaalamu, sayansi imekuwa, sayansi imeadvance. Unaweza mama ambaye hana uwezo, yani mumewe hana uwezo. Na nimeshangaa, nilikuwa namsikiza mtu mmoja kwenye mitandao ya kijamii anasema hivi, leo hii hakuna yani kama hujisikii kuzaa, yani unapenda kuzaa lakini usingependa yani kuwa na mwanaume. Kwa hiyo hiyo isikutishi wala usiwe na wasiwasi. Unaweza tu kwenda mahala, kuna chama, si kuna shirika, si kuna kitu gani wanakupandikizia. Kwa hiyo unajikuta tu unazaa lakini mtoto hana baba. Ni mmoja tu ndiye ambaye alikuwa hana baba, ni Yesu Kristo. Wengine wote lazima wana baba. Kwa hiyo mtu anakuambia hana baba ni muongo. Ana baba yake yule, isipokuwa sasa hayuko wazi. Anaweza kuwa jini. Kwa unakuta kuna watoto wa kijini duniani wengi tu. Ndio wale ambao wanakuwa wanasumbua vibaka. Unaangalia, unaona ukipita kuna huwa kila saa 12 siku za ibada kuna vijana huwa wanapita hapa wanapiga kelele. Sio kwa sie. Ule ni uzao ule. Sio watu wa kawaida. Na mimi wanakaaga hapa siku zote asubuhi mpaka jioni, siwasikii wakipita wakipiga kelele. Ila ni siku tu ya ibada, na utashangaa hata hapa baada ya muda fulani utaona wanapita. Huo ni uzao. Mtu wa kawaida hawezi kufanya hivyo kwa sababu unapigaje kelele wakati kuna watu wanafanya ibada hapo ndani? Unaanzaje kwanza? Si, yani mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya hivyo. Lakini tu kwa sababu ni uzao fulani anaweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna aina fulani ya uzao ambao unaweza kupandikizwa. Kwa hiyo duniani kukawa kuna watu wawili wawili. Kuna watu wa Mungu na kuna watu wa shetani. Ndio maana maandiko yasema, Biblia inasema wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu pia. Kama ushakusoma haya maandiko, ina maana duniani kuna wana wa Mungu na kuna wana wa Ibilisi. Sasa hawa wana wa Ibilisi wanatokeaje? Shetani anapandikiza kwenye kizazi cha mtu, kuna uzao anaupandikiza. Kwa hiyo anatoka aina ya mtu ambaye unashangaa huyu mtu yukoje, lakini ana mama yake, ana baba yake, na wanaweza kuwa wanafahamika kabisa, lakini ana vitu vya ajabu hujawahi kuona. Kwa hiyo kumbe kuna uzao umepandikizwa ndani yake. Hebu sema nang'oa kwenye viuno vyangu na kwenye tumbo langu hautatokea uzao wa kishetani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nang'oa kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utasoma kwa wakati wako. Najaribu kupa dondoo hizi kwa sababu na kuandaa kwa ajili ya mwezi utashughulika. Na pale katikati tutatangaza semina ya ajabu ambayo watu watafunguliwa si wa kawaida. Ni saa ya mwili wako ukombolewe. Ile saa ya ukombozi wa mwili imeshakamilika na ishawadia, na kila mmoja anayechechemea hutaenda kukuchechemea tena, na kila mtu aliye mgonjwa hatakuwa mgonjwa tena, na kila mtu aliye na magonjwa ya ajabu ajabu yatafutwa. Kwa nini? Tunakwenda kugusa mwili, tunagusa batani ya mwili, mwili ukae sawa. Mwili ukiachiliwa unafanikiwa. Hakuna mtu aliyefanikiwa na mwili wake umeshikwashikwa na makorokoro. Huwezi kwenda. Rohoni uko fiti kwa sababu roho imetoka mbinguni, lakini mwili umetengenezwa ndani ya tumbo la mwanamke. Mwili umetengenezwa ndani ya tumbo la mwanamke. Kwa hiyo mwili unaweza kuwa una shida. Nikupa mfano. Kwa mfano, Mjapani anatengeneza labda Land Cruiser. Na hii bodi la Land Cruiser aliyotengeneza, alafu mbaya zaidi akakosea akaweka injini ya bajaji. Itakuwa Land Cruiser? Haiwezi kuwa Land Cruiser. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli bodi Land Cruiser, lakini injini ya bajaji. Au bodi la bajaji alafu mtu akaenda kuweka injini ya Land Cruiser, hicho kitu hakipo.
Ndivyo jinsi ilivyo, roho imetoka mbinguni. Na ndio maana Mungu alipokuwa analeta roho anaangalia aiweke kwenye tumbo la nani, na hilo tumbo lazima liwe lina virutubisho ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya kutengeneza mwili wa aina fulani ambao utaibeba ile roho mashuhuri au ile roho ambayo imekusudiwa. Na ndio maana sio mwili tu, lakini mwili wa nani na umekujaje? Ndio maana mwili wa Yesu haukutengenezwa kati ya combination ya mwanaume na mwanamke. Ni kati ya Roho Mtakatifu na mwanamke. Basi ikaishia hapo. Maana yake ni mwili wa aina fulani ambao umeletwa kwa sababu kuna roho ya aina fulani inakuja duniani ambayo yenyewe italeta wokovu, ukombozi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo lazima iandaliwe mwili ambao ni special. Hata mwili wako ni special. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ulivyo mwili wako ni special kwa ajili ya kazi maalum. Hebu sema mwili wangu uachiliwe. Ikiwa umekamatwa mahali, ikiwa umeshikiliwa mahali, hebu sema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa, turudi sasa kwenye somo letu, chipukizi katika shina la Yesu. Tunaona Daudi anatoka kule juu mpaka anakuja kupatikana. Lakini humo ndani utaona kuna wanawake wametajwa. Kuna wanawake wametajwa. Kama ambao nimekuambia, Mungu akitaka kukuinua, akitaka kutoa mahali, akufanikishe, anaweza kutumia njia yoyote ukafanikiwa. Anaweza kutumia means yoyote ukafanikiwa. Na ndiyo maana si rahisi mambo mengine kibinadamu, ndiyo maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Elimu yako inapoishia, acha ishie hapo, alafu pisha elimu ya Mungu ifanye kazi. Akili yako inapoishia, acha ishie hapo, alafu pisha akili ya Mungu ifanye kazi. Mawazo yako yanapoishia, yaache yaishie hapo hapo, alafu ruhusu mawazo ya Mungu yafanye kazi. Ni saa ya mawazo ya Mungu kufanya kazi duniani kwa jina la Yesu. Ni saa ya akili ya Mungu kufanya kazi duniani kwa jina la Yesu. Na ndio maana ukiamka asubuhi kuomba maombi haya, mwombe Bwana kushukuru kwa sababu akili yako inafanya kazi leo, mawazo yako yanafanya kazi leo, mtazamo wako unafanya kazi leo. Mipango yote ya kishetani na amuru ikauke, mipango ya Mungu itimie. Unapoomba hivyo, siku yako inakuwa imara kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kuanzia leo nabadilisha mfahamu na uwezo wa kufikiri, nawaza kama Mungu, naona kama Mungu, natenda kama Mungu, natembea kama Mungu, na hayo yawe desturi yangu kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Sasa nisingependa kurudi kwenye wakina Tamari, Rahabu na Ruth, nisingependa kurudi kule. Hebu sasa tuangalie uzao wa Daudi na yale yaliyo ndani ya uzao wa Daudi. Tuangalie kwa habari ya uzao wa Daudi na yale yote yaliyo ndani ya uzao wa Daudi. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 42. Kitabu cha Yohana sura ya 7 ule mstari wa 42. Kitabu cha Yohana sura ya 7 ule mstari wa 42. Biblia inasema andiko halikunena ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu mji mteule aliyoukaa Daudi. Anasema haikunenwa, yani haikuandikwa, haikuzungumzwa nini? Kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi. Hapa Yesu anaongea na Wayahudi, anawaambia hamjui kwamba ilishanenwa, ilishasemwa kwamba Kristo atatokea katika uzao wa Daudi? Haukuwahi kusikia, hamkuwahi kusoma, hamkuwahi kusikia kwamba ilishanenwa kwamba Kristo atatoka kwenye uzao wa Daudi? Neno Kristo maana yake mpakwa mafuta, maana yake aliyepakwa mafuta. Neno Kristo maana yake aliyepakwa mafuta au Masihi wa Bwana. Anasema haikuandikwa, haikunenwa kwamba Kristo Atoka katika uzao wa Daudi. Aha, kumbe kuna uzao wa Daudi ambao huo uzao wa Daudi alikuja kutoka Yesu. Kwenye huo uzao wa Daudi alikuja kutoka Yesu. Hebu angalia Zaburi 89. Zaburi 89. Zaburi 89 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 4. Zaburi 89 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Zaburi ile sura ya 89 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 4. Maana nimesema, nianze mstari wa 2. Maana nimesema fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, mteule wangu. Unaona hilo neno kwenye Biblia yako imesema nini? Mteule wangu. Unaona neno mteule wangu? Maana yake Daudi mpaka amechaguliwa kuwa mfalme, maana yake ameteuliwa, Mungu ameteua uzao wake. Ukumbuke, unaona kwa mfano, ukiangalia kwa habari ya Daudi ametokea wapi, utamuona mtu anaitwa Yuda. Utaona Yuda pale amezungumza, lakini Yuda alizaa watoto. Lakini huoni kwenye watoto waliowazaa, huoni mfalme, huoni mfalme, lakini alitamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alitamkiwa wakati Yakobo anatoa usia, aliwaita watoto wake 12 wote, akaanza kuwapa usia, akawaeleza mambo ambayo yatawapata baadaye. Unaona, alipoenda kwa Yuda akatamka mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye, lakini watoto waliozaliwa na Yuda huwezi kuona kuna mfalme, huwezi kuona kuna mtawala, huwezi kuona kuna yeyote. Tunaona baadaye anakuja kuibuka Daudi. Kwa Daudi utaona Mungu sasa anamteua Daudi, lakini anamteua Daudi hali ya kwamba alikuwepo mfalme tayari ambaye alikuwa ni chaguo la wana wa Israeli. Maana yake ile haki ya uzaliwa ya kifalme itakiwa iende kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa na mtu wake aliyemchagua, lakini wana wa Israeli wakatamani, wakamfuata Samueli, wakamwambia tutupe mfalme kama mataifa mengine. Akamwambia ngoja tena mfalme tayari yupo. Akasema hatuhitaji mfalme ambaye hatuwezi kukaa naye, hatuwezi kuongea naye, hatuwezi kula naye. Biblia inasema wakamkataa. Samueli akakasirika, akamfuata Mungu. Mungu akamwambia wasikilize, wape wanachokihitaji. Lakini Mungu alikuwa na mpango wake, alishauandaa tayari. Na ndio maana saa ilipowadia mpango wake ulitimia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia mazwazo aliyoyafanya Sauli yalikuwa yanapisha kusudi la Mungu, yanapisha mpango wa Mungu. Na ndio maana nakwambia hata kama kuna watu 10 wametangulia mbele yako, lakini kama Mungu amekukusudia wewe utakuwa tu. Usijaribu kusema unajua kwa sababu nafasi yangu walishakaa watu. Hili jambo kuna watu wanafanya, achana watu wanaofanya. Wanaweza kufanya kwa uzoefu, wanaweza kufanya kwa kutaka au kwa kupenda, lakini kuna aliyekusudiwa ambaye ameandaliwa na lazima atimize mpango wa Mungu na kusudi la Bwana. Yawezekana wewe ndio ule uzao mteule, Mungu amekuteua kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya kusudi fulani. Haijalishi umetokea mazingira gani, ukoo gani, familia gani, lakini Mungu ana uwezo wa kuteua uzao. Leo uteuliwe kwa jina la Yesu. Ndio maana nikasema kati ya aina nne za uzao, uzao mmoja mimi naupenda uzao mteule. Maana yake Mungu ana uwezo wa kukuteua. Na maana kuna wale kutangulia. Kabla Daudi Hajaja, alikuwepo mbele yake anaitwa Sauli, na Sauli akawa kikwazo akimzuia Daudi asipendee mahala pa juu. Nasema kila aliyekuwa kikwazo, anayekuzuia usipendee mahala pako pa juu, anayekuzuia usiendee utajiri wako, anayekuzuia usiendee ukuu wako, nasema saa yake imeshawadia, lazima ashuke chini na wewe upande kwa jina la Yesu. Nasema ashuke chini na wewe upande kwa jina la Yesu, maana kuna wengine wamewekwa, wengine wainuke, wengine washuke. Nasema ni saa ya kuinuka kwa jina la Yesu. Uzao wako utoke mavumbini na uketishwe na wafalme kwa jina la Yesu. Uzao wako utoke jangwani na uwekwe mahala pa juu kwa jina la Yesu. Nasema uzao wako utoke kwenye matope na uwekwe mahala palipo salama kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaweza. Aha. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Mstari wa 4, wazao wako nitawaimarisha milele, waliozaliwa na yeye nitawaimarisha milele. Hapo anamtazama Yesu kwamba kumbe kuna uzao, kuna wengine wanaudhoofisha, lakini Mungu alishatamka tayari kwamba uzao wako wewe nimeuimarisha milele. Maana yake uzao wa Yesu Kristo umeimarishwa milele, na ndio maana kila aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nasema umeimarishwa milele. Hata kama umetoka kwenye uzao uliodhoofishwa, uzao uliorogwa, ili mradi umempokea Yesu ukasema, Baba Mungu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Maanake umezaliwa mara ya pili, wewe ni uzao mteule, wewe ni uzao wa kikuhani, wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni uzao ambao ni miliki ya Mungu. Maanake Mungu amekutoa gizani, amekuingiza katika nuru yake. Ni maombi yangu utolewe kule ulikofichwa, uingizwe katika nuru ya Kristo, utolewe kwenye uzao ambao umebambikiziwa. Kuna watu mko hapa una wasifu wa uzao lakini umebambikiziwa. Wamama wana siri nyingi. Samson, unaweza kuwa wewe umezaliwa lakini mama anajua. Umebambikiziwa, unaitwa ubini wa mtu mwingine kabisa, mtu mwingine kabisa. Na kuna wengine wamama wa ajabu sana. Kuna wengine kwa sababu mama wakati alikutana na baba fulani wamekuwa na hubalaa, wameenda baadaye wakatofautiana na vitu kama, lakini ukazaliwa wewe. Unashangaa kuna chuki ya huyu mama na yule baba, wana chuki, anasema kuanzia leo watoto wangu hawataitwa jina la huyu baba, na wapa jina la mtu mwingine. Kwa unakuwa na jina la mjomba. Eti unaitwa ubini wa mjomba. Wewe umezaliwa na mjomba wewe, umechengeshewa pale. Kumbuka jina la kitu na kitu chenyewe, sio kama unajua hivyo. Yaani jina la kitu ndio kitu chenyewe, maana yake umechengeshewa. Baba yako yupo kabisa, lakini huitwi kwa jina la baba yako, unaitwa kwa jina la mjomba. Mjomba. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Leo nahama. Kwa mjomba sitakuwepo, kwa baba sitakuwepo, naingia ndani ya Kristo. Maana imeandikwa, tazama mtu hata akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sema niko kiumbe kipya, maana niko ndani ya Kristo. Kwa mjomba sipo, kwa baba mzazi sipo, kwa mama mzazi sipo, wala kwa shangazi sipo, niko ndani ya Kristo. Sema ndani yake ninaishi, ndani yake na baraka zangu, ndani yake na uzima wangu, ndani yake na amani yangu. Na ndio maana leo nikufutie kabisa ile roho ambayo inakufuatilia na kuchomeka ndani, unakuwa chipukizi katika jina la Yesu. Maana yake Yesu kwako ni Yesu Kristo. Maana yake uanze kuzaa matunda kwa jina la Yesu. Matunda ya furaha, matunda ya amani. Kuna watu wana uchungu hapa kwa sababu hajakaa na baba yake, hajakuongea naye. Mama amemwambia achana haya mambo, na umekubali na mama usema sawa tu mama, lakini ndani yako ukubaliana nawe kwa sababu unamtii kwa sababu amekulea, lakini nataka kuambia hivi, kuna baba anaitwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema baba na mama wanaenda kukuacha, lakini mimi nitakukaribisha kwangu. Leo anakukaribisha Yesu kwake. Nasema uwe mali ya baba, uwe mali ya Kristo, uwe mali ya Yesu. Sema dunia hauna Nafasi juu yangu kwa jina la Yesu. Sema nakata utepe kwa damu ya Yesu. Yesu anatukaribisha kwake. Mimi napenda hilo neno. Yaani Yesu anasema, sikiliza, anasema hivi, baba na mama wanaweza kukuacha, lakini mimi sitakuacha. Ni kweli baba anaweza kukuacha kwa sababu ya shida, kwa sababu ya ugomvi wawe, baba yake na mama yako akakuacha, lakini Mungu anasema nitakukaribisha kwangu. Leo ukaribishwe kwake. Kubali wito wa kukaribishwa kwake. Anasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 14, ametuhamisha akatutoa katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yetu tuna usamaha, yaani usamaha wa dhambi, kuna ukombozi. Nasema leo uhamisho kwa jina la Yesu kwenye DNA ya kishetani, sema na hama kwa jina la Yesu. Leo kuna uhamisho. Ni mwezi wa 9 wa kuhamishwa. Utahamishwa mpaka utashangaa. Utashangaa maisha yanaanza kubadilika. Utashangaa mapepo hayatakufuatilia tena. Utashangaa ndoto mbaya hutaota tena. Utashangaa ule ugumu kwenye maisha utaanza kutoka. Mpaka ukikubali na hama leo, nasema utahamishwa na utaingizwa kwenye baraka, utaingizwa kwenye ushindi, utaingizwa kwenye amani, utaingizwa kwa watu waliofanikiwa. Hautaitwa ukoo wa watu waliofilisika tena, walio waganga tena, walio wachawi tena. Waachie vazi lao, alafu mkimbilie Yesu kwa jina la Yesu. Kuna wakati lazima uachie vazi. Alikuwepo Bartimayo kipofu haoni. Biblia inasema alikuwa na vazi na akasikia Yesu anapita. Watu wakamwambia msisumbue mwalimu, achana na hata Yesu akaambiwa sikiliza, achana naye, wewe anapiga tu kelele. Lakini baadaye ndipo Yesu akageuka akamwambia ni aje kwangu, akaitupa vazi akamkimbilia Yesu. Leo tupa vazi kwa jina la Yesu. Sema leo natupa kila vazi, vazi la magonjwa, vazi la tabia, vazi la uzao ambao una maagano ndani yake. Sema nalitupa na mkimbilie Yesu kwa jina la Yesu. Ukienda kwa Yesu atakuvika vazi jipya. Mwana mpotevu alitoka hana mavazi kule alikotoka. Alipoingia kwa baba yake akaagiza apewe vazi jipya, akavalishwa kanzu mpya. Nasema ni majira ya kuvalishwa vazi jipya na kuondoka na vazi la zamani ambalo umetembea kule, umefanya vitu vya ajabu ajabu. Sema leo nivikwe vazi jipya kwa jina la Yesu. Si vazi tu, na pete kidoleni kuonyesha kwamba wewe ni mwana wa mfalme, kwa sababu wafalme huwa wanavikwa pete na wanapewa fimbo na wanavikwa vazi rasmi. Hata Yusufu alivikwa vazi rasmi, na ndio maana ndugu zake walimuonea wivu kwa sababu ya vazi aliyovikwa. Nasema leo ni safari ya kuvikwa vazi jipya. Nasema tupa vazi lile, alafu Yesu akuvike jingine kwa jina la Yesu. Sema natupa kwa jina la Yesu vazi la kale, vazi la magonjwa, vazi la laana, vazi la mateso. Sema na uvua mwili wa dhambi, navua mwili wa masengenyo, navua mwili wa laana. Sema navaa mwili mpya, sema navaa utu upya, sema navaa vazi jipya, sema navaa vazi jipya kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuanzia leo natangaza uhuru kwenye maisha yangu. Hebu sema amen. Haleluya. Mwambie mwenzako uzao mteule. Uzao mteule unateuliwa. Unamwona Yuda aliambiwa, lakini yeye hakuzaa hapo. Lakini unamwona mzee Yese akamzaa Daudi. Kuanzia pale ukisoma kizazi cha Daudi utamwona Daudi alikuwa mfalme, Sulemani alikuwa mfalme, Hezekia akawa mfalme, Yoshia akawa mfalme, Rehoboamu akawa mfalme. Utaona kila anayeibuka kwenye uzao ule anakuwa mtawala, kila anayeibuka ni mtawala mpaka akaja kutokea Yesu Kristo, ndio akakaa pale. Lakini lile agano ambalo Mungu alikuwa ameliweka lilitimia. Ndiyo maana upande wa shetani pia kuna maagano aliyoweka kwenye uzao fulani, wazaliwe watu wa aina fulani. Kwa hiyo kwenye uzao kuna watu wa namna fulani wanazaliwa, wanazaliwa, wanazaliwa kwa sababu kuna agano. Leo lile agano livunjike kwa jina la Yesu. Sema haitakuwa kwangu, wala kwa watoto wangu, wala kwa wajukuu zangu, wala vitukuu vyangu. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne haitakuwa kwangu kwa jina la Yesu. Sema navunja uteka huo, navunja Utepe huo kuanzia leo ninaharibu pale palipojengwa na shetani, palipoimarishwa na wachawi na waganga na washirikina, sema na bomoa na pasijengwe tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuendelee. Zaburi 89 mstari wa 4. Wazao wako nitawaimarisha milele, nitajenga kiti chao, nitajenga kiti chako cha enzi hata milele, nitajenga kiti chako cha enzi hata milele. Mungu anamwambia Daudi, nitajenga kiti chako cha enzi hata milele. Maana yake kitakuwa ni kiti thabiti, kitakuwa ni kiti ambacho hakitaondoshwa. Na ndio maana utaona hata kwenye uzao wake walipofanya matendo yasiyofaa, bado kwa sababu kuna agano Mungu ameliweka, bado ufalme haukuondoka kwenye nyumba ya Daudi. Kilichofanyika tu, kosa alilokuwa amelikosa Sulemani lilitengeneza makabila 10 yakamegeka, akabaki na kabila moja la Yuda. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiti cha enzi, kiti cha ufalme kitakuwa imara, kwamba lazima atokee mfalme, lazima atokee mfalme, lazima mfalme atokee. Maanake Mungu amesema, yani hata kama ingekuwaje, lakini lazima atokee mfalme. Maanake kuna agano ambalo limewekwa. Kwa hiyo makabila mengine yakachukuliwa na wengine, likabaki kabila moja. Uzao wake Daudi ukaendelea kutawala mpaka Yesu kuja kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya agano. Maana yake Mungu ameteua huo uzao, ameteua hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Zaburi 132 mstari wa 11. Zaburi 132 mstari wa 11. Zaburi 132 mstari wa 11. Anasema, Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hata rudi nyuma akalivunja. Mmoja wa wana wako mwenyewe nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Mmoja wa uzao wako nitawaweka au nitamweka katika kiti cha enzi. Maana yake Mungu amemwapia Daudi neno la kweli, amemwambia neno la kweli, haliwezi kubatilika hilo neno, kwamba hatakosa mwana wa viuno vyake atakayekaa katika kiti cha ufalme wa Daudi, na ameliimarisha hilo agano lake. Kwa hiyo unaona uzao wa Daudi unaambatana vitu vizuri, lakini huo huo uzao wa Daudi pia uliambatana matukio mabaya, akianza yeye mwenyewe Daudi, mwanaye aliyemzaa Absalomu, hata Sulemani pia. Utaona walikuwa wana shida, yani nusu wako vizuri, nusu wako vibaya. Lakini vitu hivi vimetokea wapi? Ni mbegu ambayo imetoka kwenye mizizi. Maanake mizizi ilipitisha tabia fulani ambayo hii tabia ilimwasili Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu kweli kweli, lakini ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya havisimuliki, lakini kwa mtu wa Mungu na anaupendeza Mungu, moyo wa Mungu. Ukisoma kwenye Biblia nyingine ambazo zimetafasiriwa vingine, utaona Daudi alikuwa na karakta fulani. Daudi mpaka anazeeka, kama kwa watu msoma Biblia, yani Daudi anazeeka, mzee anaomba apewe kasichana kamtie joto. Si kama ushakusoma Biblia yako. Ni kuanza Daudi, vipi? Unakosea, unakwama wapi Daudi?
ila anaupendeza moyo wa Mungu. Sasa ni vizuri kuangalia Daudi mpaka anakuwa na hizi character, hizi mbegu amezitoa wapi? Unamwona kuna Rahabu pale juu, unamwona Rahabu pale juu. Kwa hiyo kuna vitu vinasafiri vinapita mule, lakini vina lengo kuharibu future ya Daudi. Kimsingi kwa Daudi Mungu alimsaidia kweli kweli, kwa sababu Daudi alikuwa anajua nini la kufanya, lakini ilipofika kwa mtoto wake Sulemani vilimbomoa moja kwa moja mpaka akageuzwa na moyo. Kati ya wafalme waliooa wake wengi ni Sulemani. Sulemani sio mchezo, alifunga likoti. Alikuwa na wake 1000. Hebu kuwaza huyu baba alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni mfalme na Mungu ameapia kwamba lazima ufalme ukae. Kwa hiyo kuna ile mbegu inashambuliwa. Yaani kuna nusu fulani inaingia ili kuvunja agano la Mungu na inavunja. Daudi alisimama akavunja, ila mwanae alishindwa, alifeli. Lakini inakula ile taratibu, inakula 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 mvinje. Yaani inakula mti ambao hauliki. Ndivyo shetani yuko hivyo. Kwa sababu kuna vitu vinapitia humu, na ndio maana ni vizuri kushughulika. Ndio maana kwa Yesu sasa amekata ule mnyororo, ili kwamba sisi sasa usije ukasema hivi, unajua Daudi alikuwa acha tuweka na Daudi tuvumilie tu, kwa sababu Daudi, mbona Daudi kabla Yesu, ni kabla Yesu alipokuja kuzaliwa alihamisha kila kitu. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Kristo kuna neema, yale makorokoro yakadisapia kabisa, yasiwepo, kwa sababu unaingia kwenye uzao aliyezaliwa na mwanamke, maana yake ametengwa, na tayari unapoingia pale, maana yake umekuwa mteule wa Bwana, maana yake kuna neema ya Mungu inakupeleka mahali. Sasa kuna vitu ambavyo vina uwezo wa kutangulia mbele ya maisha ya mtu vikaharibu ile kesho yako. Shetani ana uwezo wa kuizoom kesho, akaizoom kesho yako, akaileta hapa, akaiona kabisa kesho yako itakuwa hivi, itakuwa hivi, na akatengeneza plani ya namna ya kuiharibu kesho yako. Sasa hiyo plani ili ifanikiwe, anaangalia kwenye uzao uliotoka kuna vitu gani. Vile vitu anaanza kuvisogeza taratibu tu, anasogeza, anasogeza. Ndiyo maana hujawahi kuona watu wanaanza vizuri kabisa, vizuri kabisa, wako vizuri kabisa, wako fire, hawana mchezo, alafu ghafla unashangaa anabadilika. Unajiuliza, nini kimetokea? Anakuwa na tabia fulani inaibuka. Nyinyi mnaposema hivi, unajua tabia imetokea kwa sababu ya vitu fulani. Kuna kitu kimeovertake maisha yake, kwa sababu anaonekana huyu mtu, kwa hiyo shetani analeta spidi ili kuzuia, kwa sababu anajua ataumizwa kule mbele. Ndivyo ambavyo alikuwa analeta kwa Daudi. Daudi akajua namna ya kuvimute, ila Sulemani akashindwa, vikameza, akaanza kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kule mbele utaona vile vile watu wakashindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo shetani anaweza kuvileta kwa sababu amevitoa mahali. Hebu sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni hata msingini. Sema nabomoa msingi mbovu ulioanzisha ukoo, familia au jamaa yetu. Sema nabomoa na nahama leo kwenye msingi huo, naingia kwenye msingi mwingine ambao ni Yesu Kristo. Na kwenye msingi huo najenga ndoa yangu, najenga huduma yangu, najenga taaluma yangu. Sema najenga, na milango ya kuzimu haitanishinda, haitaishinda biashara yangu, haitashinda ndoa yangu, haitashinda watoto wangu, haitashinda huduma yangu. Kwa damu ya Yesu, malango ya kuzimu yasinishinde kamwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa hebu naomba nikuonyeshe vitu kadha wa kadha, nihame kidogo.
Nidokoe vitu pembeni ili vilete hapa, ili uone kwamba jinsi ambavyo shetani ana uwezo wa kuiovertake kesho yako na akaharibu kabisa. Utaona kwa mfano, hebu naomba twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 49. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49. Nianze ule mstari wa kwanza. Huu ni wosia wa Yakobo kwa wanawe. Wosia wa Yakobo kwa wanawe. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku zijazo. Hebu sema siku zijazo. Sema kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku zijazo. Hawajazifikia bado, lakini siku zijazo kuna mambo yatawapata. Wanaweza kuwa wanaoambiwa yasiwapate, wala watakaowazaa yasiwapate, au wajukuu yasiwapate, lakini kizazi cha nne yakaja kuwapata. Ila anazungumza baba, anazungumza Yakobo akiwaambia wanawe mambo yatakayowapata siku zijazo. Anasema kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, sikilizeni Israeli baba yenu, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Ina maana huyu ni malimbuko, ni uzao wa kwanza wa Yakobo. Anaambia wewe umewapita wengine kwa nguvu na kwa uwezo. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, maana yake wewe ni mkuu, lakini pia una nguvu. Mstari wa 4, umekuwa kama maji yavukayo mpaka, basi nawe hutafana tena. Anasema umekuwa kama maji yavukayo mpaka. Biblia yako inasema yarukayo mpaka, lakini hapa anasema yavukayo. Maana yake huwezi kuzuilika. Maana yake ni maji yasiyozuilika, lakini hutafana tena. Maana yake kuna dosari imeingia, kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Maana yake ule ukuu amenyang'anywa. Kule anakokwenda hataenda, maana yake anaishia pale. Kule mbele hakuna kitu, hana future huyu. Kwa matendo aliyoyafanya, kwa makosa aliyoyafanya, kule mbele hana future. Lakini future hii inatengenezwa. Huyu ni baba anatengeneza future za wanawe za kesho. Huyu ni baba. Na ndiyo maana ni vizuri wewe kama mama mtarajiwa au una watoto tayari, wewe kama baba mtarajiwa au una watoto tayari, ni vizuri kuomba kwa habari ya uzao wako, uzao wa tumbo lako, uzao wa viuno vyako, kutamka yale, kuumba yale unayotaka yatokee kwa uzao wako, kwa sababu maisha ya kesho huwa yanatengenezwa. Unamwona Yakobo anatengeneza maisha ya watoto wake, anawatamkia, na yale aliyoyatamka kwa watoto wake ndiyo yaliyokuwa. Inawezekana hata wewe kabla hujazaliwa wazazi wako walishatamka, wewe wanajua au hawajui, wewe wakiwa wameokoka au hawakuwa wameokoka, wewe walikuwa wanamcha Mungu au hawamchi Mungu, lakini yale waliotamka maana yake yataishi au yanaishi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 5 anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Mstari wa 7, ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Hawa jamaa walikuwa na hasira, ghadhabu. Ni majamaa fulani, Lawi na Simeoni walikuwa na hasira. Sasa hiki kinachozungumzwa walikitenda. Wakati anazungumza mzee Yakobo, anazungumza mambo ambayo walikuwa wameshayatenda kule mwanzo. Akawachungua sema, watoto wangu hao wana hasira. Hii hasira niikomeshe kabla, ni laani. Hii hasira na ilaani. Kwa nini? Kwa sababu hasira yao ni kali zaidi. Wako tayari kuua mtu, wako tayari kufanya jambo lolote, wako tayari. Na ukumbuke shetani huwa hana nguvu kabisa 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 kwa watu wa Mungu, hana nguvu. Ila kuna vitu huwa anavitafuta vimpe nguvu kutimiza ubaya aliyokusudia kuutimiza kwa watu. Kwa hiyo tunamuona Yakobo anailaani ile ghadhabu au hasira waliokuwa nayo Simeoni na Lawi, anailaani. Anasema hii kitu hakiwezekani. Walishaikuwa mahali dada yao anaitwa Dina alikutana na kijana mmoja wa Shekemu. Soma maandiko, akampenda kiasi ambacho akaamua kumuoa, akatangaza akasema, acha nimuoe, tunajua nimempenda sana na nini, na akaongea na baba yake, alikuwa mfalme wa nchi ile, na baadaye wakazungumza. Halafu hawa jamaa wakakubaliana nao kwamba okay, hakuna shaka, lakini lazima mtahiliwe kama sisi kwetu ambao tunatahiri. Kwa hiyo wakatahiriwa watu, wakasema ngati tuwazoofishe wa vijana wote wenye nguvu watahiriwa wakiwa vidonda, alafu wakiwa na vidonda pale pale tuwaingie tuwafyeke. Ndio tufanya maajabu, wakaenda wakaua kijiji kizima, wakauteka na mji, wakamuua mfalme na mwanaye, wakauteka ule mji. Jambo hilo Yakobo akasema, mmefanya nini nyinyi watoto? Mmenifanya ninuke katika nchi hii, yaani mmeniwekea sifa mbaya ya kile mlichokifanya. Akasema sisi tufanya nini? Wamemchukua binti dada yetu wakamfanya kama mmoja makahaba, ndio watu wanao kufanya hivi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hasira ambayo iliwapelekea wafanye hayo. Jambo hili halikuishia pale, likatembea kwenye uzao au kwenye ukoo au kwenye kizazi au kabila la Yuda. Utamuona anazaliwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Anazaliwa Musa kutokea kwenye ukoo wa Lawi au kabila la Lawi. Sasa angalia, Musa alikuwa ni mteule wa Mungu. Musa alikuwa amechaguliwa na Mungu, lakini Musa hakufika mwisho wa safari yake kwa sababu ya kifungo kinaitwa hasira. Maana yake shetani amemovertake, akamwekea jambo ambalo litakalomfanya asiingie Kanaani. Kwa hiyo kumbe kuna kakitu fulani kwenye maisha yako au kwenye ukoo wako, unaweza kuwa wewe ni mtu imara, ni mtu umesimama na Bwana, unampenda Bwana, lakini anakuwekea kile kitu kikakukwaza na ukashindwa kuingia mahala fulani. Lakini hicho kimetoka kwenye uzao. Hebu angalia kwenye kitabu cha Kutoka. Angalia kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaenda akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 6. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akatengeneza kikapu cha mafunjo, akakitariza kwa sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka kwenye nyasi kando ya mto. Dada yake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Unaona, huyu ni mtoto aliyezaliwa kwa wazazi hawa wote ni Lawi, kwenye kabila la Lawi, ukoo wa Lawi, uzao wa Lawi. Ule mstari wa 10, mtoto akakua naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa. Tunamwona Musa hapa amezaliwa kutokana na Lawi. Kumbuka Lawi ana hasira, ana ghadhabu. Maana kuna roho ya hasira, kuna roho ya ghadhabu. Yaani ukimgusa kidogo tu umekula panga. Ana ghadhabu kiasi ambacho hawezi kuicontrol. Ana uwezo kufanya uhalifu anytime kwa sababu ya ghadhabu, hawezi kujizuia. Tunamwona Musa sasa anatoka hapo. Musa anachaguliwa na Mungu. Anachaguliwa na Mungu, anaanza kuwaongoza wana wa Israeli. Kumbuke ndani yake, na ukumbuke Biblia inasema Musa alikuwa mpole. Hajawahi kutokea mwanadamu mpole kama Musa. Hapo huoni hasira yoyote ya Musa. Mtu mzuri Musa, mtu mpole, kijana mtanashati, ukiongea naye yani hana neno wala hana tatizo, lakini ndani kuna mzigo umejificha. Mchungaji, wakati nakutana huyu kaka hakuwa hivi, amebadilika. Sio amebadilika, hajabadilika. Hajabadilika. Mchungaji, mimi nashangaa kabisa huyo mwanamke amebadilika. Hajabadilika huyo, ndio yuko hivyo, ila tu time ilikuwa bado, matunda yalikuwa bado, mimba ilikuwa bado, ila ndani yake ana mimba ambayo huwezi kuiona kwa macho, lakini subiri sasa idhihirike. Unashangaa mimi simtaki huyu tena. Umtaki wapi? Hakuna ambaye hayupo hivyo. Tena bora huyo kaa naye utulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vitu viko ndani, na ukishindwa kuvicontrol, ukashindwa kuvishughulikia, vitatesa, si kwako tu, mpaka watoto wako. Ni vitu ambavyo vipo. Angalia, alikuwa mpole. Sifa ya Musa ni mpole, mpole kabisa. Kijana mwenyewe hana mashauri, kijana mpole, mtaratibu. Watasema wow, tumepata kiongozi sasa. Wewe hamjamjua huyu, hamjamjua kwa sababu hajamtengenezea moto. Tengeneza moto yeye na asili yake. Ndio maana unataka kumwona mtu yuko anasema tu wote. Robo siku moja kanyaga kidole chake kacha. Kumbe siku tunakaa sikutambui eh. Leo tunakutambua. Kwa nini? Asili kuna kitu kiko ndani kimeamua kufunka sasa. Ndio mtajua, msiniambie kitu sasa. Ndio nimeamua sasa. Kumbe uko hivyo.